Tasnia ya fedha ulimwenguni inakuja na mabadiliko makubwa sana, na chachu yake imetoka kwenye sarafu ya Pi Network.
Wow. Pengine tumezoea zinduzi nyingi sana katika hafla mbalimbali zikifanyika katika njia tofauti tofauti. Hii ya uzinduzi ambayo tumeuita Open Network itakuja na mambo gani? Watu wategemee kukutana na vitu gani katika siku hii ya uzinduzi?
Viongozi wa taasisi mbalimbali pamoja pia na serikali, tutakuwa nao viongozi wote kwenye tukio hili kubwa. Hili tukio lina manufaa makubwa sana kwa mtu mmoja mmoja kama mwanzilishi, familia na jumuiya na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania. Mradi ukija kuzinduliwa, serikali kwa asilimia kubwa watakuja kuongeza pato la kodi kupitia kwa waanzilishi wa mradi huu wa Pi Network. Firewall itaondolewa, external connectivity ina maana muingiliano wa sisi tuliokuwa ndani na wale ambao waliokuwa nje. Waliokuwa nje ni makampuni, kuna exchange, kuna blockchain mbalimbali ambazo zote tutafanya, ina maana kwamba hapa kutakuwa kuna uwazi mkubwa wa kufanya muingiliano na kuanza kupata matunda ya huu mradi. Watu wataweza kufanya manunuzi kupitia makampuni mbalimbali makubwa ambayo sitaweza kuyataja hapa, lakini siku ya uzinduzi au makampuni yataorodheshwa yote. Wewe ambaye unaiona video hii kupitia Wave TV, hakikisha haraka sana unachukua maamuzi ya makusudi.
Yes.
Mfumo haujafungwa, lakini uzinduzi ukafanyika hiyo kesho kutwa, hapo utakuwa ndo mwisho wa wewe kuweza kujisajili na huu mradi.
Nikukaribishe katika Wave TV Tanzania, mahali pekee ambapo unapata fursa za kiuchumi pamoja na fursa mbalimbali zinazoyaangazia maisha ya ukuaji wa uchumi, lakini tukiangazia masuala ya cryptocurrency, blockchain pamoja na Pi kwa ujumla. Jina langu ni Alexander Mukwi, niko na mgeni ambaye mara nyingi kwa wale ambao ni wazoefu ama wenyeji wa Wave TV, bila shaka mmekuwa mkimuona mara nyingi sana akitoa matamko yanayohusiana na mradi ama mtandao wa Pi. Hii leo sasa tunasema ni hayawi hayawi, ule wakati ambao tulisubiri kwa muda mrefu sasa umekwisha wadia. Uzinduzi rasmi kabisa ambao tumeuzoea maarufu kwa jina la Open Network ama Open Mainnet umefika. Tunayo siku moja tu sasa na masaa kadhaa kuweza kufika wakati huo. Ana mambo mengi sana kuzungumza na wewe katika uzinduzi huu ambao unakwenda kufanyika ni dunia nzima, lakini kwa sisi wa Tanzania na wana Dar es Salaam, Pwani na mikoa jirani ambayo imetuzunguka, anao ujumbe kwetu sisi. Nikukaribishe sana ujitambulishe, kisha uzungumze na Watanzania pamoja na Waafrika Mashariki.
Asante sana Wave TV kwa kupata nafasi kuleta ujumbe kwa pioneers, waanzilishi wa mradi huu wa Pi Network. Mradi wetu umefika mwisho, umefika mwisho kwa maana uzinduzi. Uzinduzi ukiingia, ina maana ile awamu ya kwanza tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo uzinduzi rasmi, ufunguzi rasmi wa mradi huu wa Pi Network utafanyika siku ya Alhamisi ya tarehe 20 mwaka huu wa 2025. Huu ndio uzinduzi ambao utafanyika dunia nzima.
Mwezi huu wa pili
Kwa saa zetu za Afrika Mashariki, kwa eneo la Dar es Salaam ni ndio Tanzania kwa ujumla na Afrika Mashariki, uzinduzi huu utafanyika mnamo saa 5 asubuhi. Lengo la kuzungumza hapa kupitia Wave TV, ninawaomba pioneers wote hususani wenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam.
na maeneo jirani.
Tutakuwa na uzinduzi mkubwa, tutakuwa na shamra kubwa sana ambazo zitafanyika katika jiji la Dar es Salaam tarehe 20 mwezi huu wa pili 2025, siku ya Alhamisi. Ina maana tumebakia masaa machache tu, hayazidi masaa 60 kuanzia sasa hivi hapa tulipo. Kwa hiyo tunawaomba wote na pioneers ambao waanzilishi wa huu mradi mnanisikia, tunaomba support yenu ya kuhakikisha huu mkutano unafanyika. Kwa hiyo uzinduzi rasmi ni tarehe 20, ila eneo la tukio tutawatajia kesho.
Wow.
Ni kwa nini tumeshindwa kulitaja leo eneo la tukio? Kwa sababu hili tukio lilikuwa lifanyike katika mji wa Morogoro, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, hili tukio limehamishwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni tukio ambalo litakwenda kuwakutanisha Waanzilishi wa mradi huu wa Pi Network kutoka nchi ya Tanzania, nchi za jirani wapo ambao pia wanakuja katika tukio hili. Lakini sio waanzilishi tu ambao wapo katika mradi huu, tumewaalika wafanyabiashara, lakini pia sio wafanyabiashara, tumealika viongozi wa makampuni mbalimbali ambao wako tayari kuja kutoa huduma kwa kutumia sarafu ya Pi nchini Tanzania. Viongozi wa taasisi mbalimbali pamoja pia na serikali, tutakuwa nao viongozi wote kwenye tukio hili kubwa. Hili tukio lina manufaa makubwa sana kwa mtu mmoja mmoja kama mwanzilishi, familia na jumuiya na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania, na nikizungumzia zaidi na mpaka serikali, kwa sababu mradi ukija kuzinduliwa, serikali kwa asilimia kubwa watakuja kuongeza pato la kodi kupitia kwa waanzilishi wa mradi huu wa Pi Network. Kwa hiyo shime waanzilishi wote wa mradi wa Pi Network, wafanya biashara na taasisi mbalimbali ambazo tumewalika, mkae mkao siku ya Alhamisi tunafanya uzinduzi, na uzinduzi huu sio Dar es Salaam tu, huu uzinduzi ni ulimwengu mzima. Hapa tasnia ya fedha ulimwenguni inakuja na mabadiliko makubwa sana, na chachu yake imetoka kwenye sarafu ya Pi Network.
Wow. Pengine tumezoea zinduzi nyingi sana katika hafla mbalimbali zikifanyika katika njia tofauti tofauti. Hii ya uzinduzi ambayo tumeuita Open Network itakuja na mambo gani? Watu wategemee kukutana na vitu gani katika siku hii ya uzinduzi?
Kwenye uzinduzi huu kwanza tutaanza kula matunda ya huu mradi. Kula matunda ya huu mradi kwa maana kuna kitu kitaalamu wanaita firewall. Firewall ilikuwa ni kizuizi ambacho sisi tuliokuwa tuko ndani tunashindwa kutoka nje kwa sababu ya hiki kizuizi, au kwa lugha nyingine wanaita firewall. Firewall itaondolewa. External connectivity ina maana muingiliano wa sisi tuliokuwa ndani na wale ambao waliokuwa nje. Waliokuwa nje ni makampuni, kuna exchange, kuna blockchain mbalimbali ambazo zote tutafanya. Ina maana kwamba hapa kutakuwa kuna uwazi mkubwa wa kufanya muingiliano na kuanza kupata matunda ya huu mradi. Watu wataweza kufanya manunuzi kupitia makampuni mbalimbali makubwa ambayo sitaweza kuyataja hapa, lakini siku ya uzinduzi au makampuni yataorodheshwa yote ambayo tutaweza kufanya nao ushirikiano. Kwa hiyo hii ndiyo shamra shamra ambayo tunaitarajia, na tutakuwa na mwingiliano mkubwa kama nilivyozungumza awali. Kwa maana hiyo watu wataanza kupata faida na matunda ya huu mradi kwa muda wa miaka 6 ambayo tulikuwa tunachimba au tunafanya mining ya huu mradi na kukomaza blockchain yetu na kukomaza mfumo kwa ujumla wa Pi Network.
Naam. Pengine tunasema kwamba hatujafahamu venue halisi ama eneo ambalo tutakwenda kufanyia uzinduzi huu. Kwa niaba ya watazamaji, pengine mtajaribu kuangalia location ambayo itakuwa ni rafiki kwa mtu yeyote ambaye anatoka katika kona zote za Dar es Salaam au na pwani nzima kwa ujumla, ili aweze kufika. Kuna watu hawana usafiri binafsi, lakini anaweza kutumia usafiri wa umma. Akifika hapo, pengine iweze kuwa rahisi zaidi kuweza kufika na kuondoka katika namna ambayo ni ya rahisi zaidi, si ndio?
Ndio, location itakuwa katikati ya jiji hapa ambapo kila mtu ataweza kufika, kwa sababu jiji la Dar es Salaam tuna usafiri huu wa mwendo kasi, hii ni public services bus. Kwa hiyo ile eneo na kumbi ambazo zinafahamika hapa jijini, na usafiri unapitika, unafikika, na usafiri wa aina tofauti. Uwe na gari yako, iwe ni mwendo kasi, uwe ni daladala, ukumbi utatajwa tena asubuhi kesho na mapema tu. Kwa maana hiyo mambo yanaenda vizuri, maandalizi yanaenda vizuri, kila kitu kiko sawa.
Sawa. Pengine labda mwananchi wa kawaida ambaye ni pioneers anategemea kushughulika nini yeye? Pengine uzinduzi huu utaendeshwa na viongozi mbalimbali wa mtandao wa Pi hapa nchini Tanzania. Pengine mwananchi wa kawaida yule ambaye ni miner, ambaye ni pioneer, aje na nini? Namaanisha pengine aje na maneno yake 24, ajue password yake. Pengine inawezekana kutakuwa na shughuli maalum ambazo zitakazofanyika hapo kujaribu mtandao kama unaendelea, aidha kutakuwa na biashara zikifanyika pale eneo la ukumbi ambalo pengine tutakao kuwa limeandaliwa.
Biashara zitafanyika kwa sababu tutakuwa na barter trade, watu wataleta bidhaa ili tukio tunaweza tukawa nalo pia, na ndivyo tulivyopanga kama kawaida yetu.
Naam. Wow.
Matukio yetu yote sasa hivi tokea 2022 Tukifanya tukio lolote, basi tunakuwa na bidhaa ndogo ndogo hizi, na lengo ni kukomaza blockchain yetu. Kikubwa zaidi kwamba hakikisha wewe ambaye ni mwanzilishi upo kwenye huu mradi, hakikisha unakuja kwenye tukio simu yako ikiwa na data, simu yako ikiwa ina bando, una bando, na simu yako ikiwa na chaji, kwa sababu uzinduzi ukizinduliwa, ukiingia kwenye mfumo utakwenda kuona mambo mengi tu ambayo yameshafunguliwa yako wazi.
Una bando. Yeah.
Zile external connectivity ambazo tunasema mwingiliano wa nje ya mfumo wa Pi Network utakuwa umefunguliwa.
Wow.
Kwa maana hiyo tutaweza kuenjoy mfumo wetu, mfumo wote kwa ujumla, ikolojia yote kwa ujumla, makampuni yote ambayo yatakuwa yanakuja kutoa huduma yetu tutayaona ndani ya mifumo yetu ya akaunti zetu.
Wow.
Kwa hiyo hilo ndio la msingi na ni kubwa sana.
Kwa maana hiyo watu wajiandae kuwa na password zao, maneno 24 awe nayo, ili anapokuwa anafanya miamala pengine aanze kujizoesha namna miamala atakapokuwa akiifanya katika huduma zake za kila siku katika maisha ya Pi wakati anapokwenda kuwa imezinduliwa.
Kila kitu, kila kitu.
Labda pengine wito wako ni upi kwa watu ambao wako nje na mkoa wetu wa Dar es Salaam na Pwani katika uzinduzi huu?
Watu ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam, uzuri tuna mtandao mkubwa nchi nzima. Kwa hiyo mikoa yote wanafahamu hili tukio na wanajua hili tukio limehamishwa kutoka Morogoro liko jijini Dar es Salaam. Kwa maana hiyo wapo ambao wameshatoa taarifa kwetu, tumefanya maandalizi ya kuweza kuwapokea na tutakuwa nao mpaka tukio linaisha. Kwa hiyo yoyote yule pioneers ambaye yuko nje ya Dar es Salaam na anataka kuja kwenye hili tukio awasiliane na viongozi kwenye magrupu, tutaweza kumuingiza katika orodha ya wageni na tutaweza kuwapokea. Nafikiri hilo ndilo la msingi. Karibuni sana katika jiji la Dar es Salaam ili tuweze kusherehekea pamoja uzinduzi rasmi wa Pi Network.
Wow. Nikushukuru sana. La mwisho kabisa, fupi sana. Tutegemee uzinduzi utaanza saa 5 mpaka saa ngapi? Na je, kutakuwa na chochote kitu cha kuweka tumboni, mtu aje amejiandaa na bajeti au kuna nini ambacho kimeandaliwa pengine katika uzinduzi huu?
Kwenye uzinduzi huu ratiba kwanza itaanza saa 2.
Oh yeah.
Itaendelea, kutakuwa na mgeni rasmi ambaye atatoka kwenye ngazi ambayo hatuwezi kuizungumza sasa hivi, ni serikalini. Atakuja katika uzinduzi na yeye atakuwa na mawili matatu ya kuzungumza kwa wananchi wake. Lakini kubwa zaidi, mkutano wetu huu ambao tunakwenda kusherekea hautazidi mchana ule muda wa kwenda kula, ina maana hatutazidi zaidi ya saa 7. Tunataka muda ule ukifika wa lunch time, basi nafikiri tutatawanyika, watu watakwenda kusherekea, watu watakwenda kufurahi, watu wataingia kwenye mifumo kuweza kuanza kufanya oda, kuweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye mradi wetu. Na kwa sababu utakuwa mradi umefunguliwa, mifumo iko wazi kwa kila mmoja kufanya kile ambacho anakitaka.
Yeah.
Kwa hiyo tutatoa nafasi mchana, tutamaliza shughuli yetu, tutatawanyika, kila mmoja atakuwa na ratiba yake binafsi.
Wow. Tumemaliza kabisa. Lakini kwa yule ambaye hajaingia kwenye mfumo, dakika za lala salama, unamwambia nini pengine? Inawezekana sasa hivi either apige simu asaidiwe au huyu hana msaada wowote, hana nafasi yoyote ambayo labda pengine tunaweza tukamsaidia.
Sasa hivi hizi ni dakika za majeruhi, kama uwanjani vile tunavyosema bwana, zimeongezwa dakika 5, zimeongezwa dakika 6, basi dakika 6 7 ndo hizi za Pi Network.
Oh yes. Naam, naam. Wow.
Wewe ambaye unaiona video hii kupitia Wave TV, hakikisha haraka sana unachukua maamuzi ya makusudi.
Yes.
Mfumo haujafungwa, lakini uzinduzi ukafanyika hiyo kesho kutwa, hapo utakuwa ndo mwisho wa wewe kuweza kujisajili na huu mradi.
Wow.
Na wale ambao watakuja baada ya uzinduzi wa mradi watapewa njia nyingine, namna nyingine ya wao kuweza kujiunga. Lakini tu elewa, uzinduzi utakaokuja, namna ya kujiunga tena katika mradi wetu utakuwa na gharama na hautakuwa katika njia ya rahisi kama tulivyokuwa nao sasa hivi, kumaini au kuchimba.
Ya kumaini.
Kwa maana hiyo, kama una smartphone, una simu hizo wanaita simu janja, basi wasiliana na namba hiyo ambayo mwandishi ataiweka haraka sana, nitakupa maelekezo.
Yeah.
Uwai hii nafasi, masaa yaliyobakia ni machache, yazidi hata masaa 50 kuelekea tarehe 20 saa 5 asubuhi kwa muda wa East African Time, kwa muda wa Afrika Mashariki.
Yes. Oh yeah.
Lakini zoezi hili ni la ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima utarindima, utazizima kwa teknolojia hii ya blockchain kupitia sarafu ya Pi Network ambayo imekuja kia aina ya kivyake.
Yeah.
Sarafu nyingine zote tunasema ni sarafu za jadi. Hii ni sarafu ambayo imekuja na mfumo mpya mpya kabisa.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Sina la ziada, pengine mtazamaji atakuwa ameweza kupokea kile ambacho ulipaswa kukitoa, na tutegemee pengine tamko lingine kwa siku ya kesho litakalotufahamisha ni eneo gani halisi ambalo tutakwenda kukusanyika kama sehemu ya uzinduzi wa Open Mainnet katika mwaka huu wa 2025.
Asante sana.
Jina langu ni Alex Anda Mku, hii ni Wave TV Tanzania. Kesho pia ni siku. Alamsiki. Bye bye.